My God, guys, this was the best, best moment ever. Yani jamani, that feeling, yani 3 years bila kufika nyumbani and here I'm landing in JKIA. Yani jamani, hii ni ile time yani unasikianga, oh, yani unataka tu ubreathe, ubreathe, ubreathe and say thank you God. Asanti Mungu, cause we hakuna the best feeling yani kama umetoka nje na umejiona umefika nyumbani safe, ukiwa na amani, yani ukiwa na uzima wa mwili. It's the best, best feeling ever. And kujua kuwa that familia yako wamekugoja, ushaland, yani unajua ukishaland hapa, unajua ukweli familia yako mtaonana. Acheni niwaambie watu wangu, most of the time ukiwa nje, yani unakaanga like you are in a dream. Yani ni kama uko kwa ile dream na ni dream yenye haishangi. So the moment umeland Kenya, una feel like the dream have come true. So guys, hapa ndio ilikuwa nikaland Kenya safely. Hapa mnaona sasa tumetoka kwa ndege, tulikuwa tunaingia kwa the bus. Alafu hii bus, cause the distance mahali ndege ilisimama na mahali tunafaa sasa tuingililie sasa ndio twende nje. JKIA, lazima ukifika pale JKIA lazima uende uangaliliwe your passport, ya ndio ipigwe stamp, at least umetoka mahali ulikuwa umeenda. So tukaingia kwa hiyo basi ikatupeleka. Sasa huyu ni mimi hapa, nilikuwa nisha check kila kitu, nimeangaliliwa, nimekaa hapo, nilikuwa nangoja familia yangu. Oh jamani, kulikuwa na baridi. And now
Lucy, kisu iko hapo kwa bag. Eh? Eh? Hakuna shida.